Anni walau aya. Na kalima hii inatakiwa kila Muislamu awe nayo na kila Muislamu aitumikie kalima hii, na atakapoacha kuitumikia kalima hii, akaondosha utekelezaji wake ule unaotakiwa kwa la ilaha illallah, basi bila shaka yote atakuwa ameingia ndani ya hasara. Kalima la ilaha illallah haitomtumikia, haitomwondoshea tabu, haitomwondoshea fedheha mwanadamu aliyeikubali mpaka kwanza yeye mwenyewe atakapoondosha yale makusudio, atakapoondosha yale yaliyotakiwa ayafanyie. Na la ilaha illallah imekuja kwa sababu gani? La ilaha illallah imekuja tamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkari. Ndio maana akasema ikiwa mtu ataondosha ila shabaha ya la ilaha illallah akakataa kuifanya, na shabaha yake ni kuondosha nini? Ni kuondosha madhambi, ni kuondosha matatizo ndani ya maisha ya watu. Kwa hivyo haitoacha la ilaha illallah kumkomboa mwanadamu mpaka yeye mwenyewe yule mwanadamu atakapobadilisha, akawa sasa ameacha. Na ulazima wa kuacha ni vipi? Mtume anasema mtu pale au watu au Waislamu pale watakapoona yanafanywa madhambi na wao wakakataa na uwezo wa kuondosha madhambi yale wanayo, lakini wakaacha yaendelee, hapa itakuwa la ilaha illallah haitowasaidia tena. Kwa hivyo hilo tutambue. Na ibada zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyojua hizi ibada zote zimekuja hapa hapa, ijaza yake ni hapa hapa. Lakini la ilaha illallah ijaza yake ilikuja mbinguni. Adamu alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Adam. Nabiullahi Adam baada ya kupuliziwa roho, akanyanyua macho yake upande wa juu, akaona ubao umeandikwa kwa nuru. Ubao ule umeandikwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nabiullahi Adam hapa ndio anapewa ijaza, Anapewa ijaza ya la ilaha illallah. Alipotizama akaona maandishi ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akamuuliza Allah, Allah, maana ya la ilaha illallah hii inanitambulikia na fahamu, lakini sifahamu hii Muhammad Rasulullah maana yake nini? Muhammad Rasulullah. Allah akamjibu, katika kizazi chako mwishoni, akhiri zamani, dunia huko ikimalizika, atatokea mmoja katika aliyetokana na kizazi chako wewe, ataitwa Muhammadi, na huyo Muhammadi ndiye atakayekuwa mtume bora kuliko mitume wote na kiumbe bora kuliko viumbe wote.